Awi awa awi awa.
Awa. Awi. Awa. Awi.
Kiongozi wetu wa huduma ya Inuka Uangaze, Mtume Boniface Mwamposa maarufu kama Bulldozer. Nadhani waliochagua hiyo jina la mwisho hilo walikuwa wako sahihi kabisa.
Shangwe na vigelegele kwa jina la Bulldozer Mwamposa. Bulldozer tinga tinga. Safi kabisa.
Kamanda wetu wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi wa polisi Mtatiro, lakini tunaye hapa mkuu wetu wa polisi jamii, yani ulinzi shirikishi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, anaitwa kamishna msaidizi wa polisi Wendo. Simama.
Makofi kwa polisi, kiongozi wa polisi jamii mkoa.
Nitambue kuwepo kwa meja wa jeshi la wananchi, Meja Kayombo, nafurahi kukuona.
Jeshi la Tanzania liko kwenye viwanja hivi hapa.
Lakini viongozi wengine wote wa serikali na wale ambao sio wa serikali walio kwenye level tofauti tofauti, lakini zaidi wale watendaji ambao wapo kwenye kata, wenye viti wa serikali za mitaa, viongozi wa dini, wananchi wa eneo hili, lakini zaidi wahitimu wa mafunzo haya ya ulinzi shirikishi. Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Narudia, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu waalikwa wenzangu, leo tumekutana kwa kazi kubwa moja. Kwanza, kutambua kwamba vijana wanaoingia kwenye kazi ya kushirikiana na jeshi la polisi, kwa maana kufanya kazi za ulinzi shirikishi, ni kazi zinazohitaji maarifa. Na kwa sababu hiyo nianze kwa kuwapongeza sana wale wote waliobuni na kusimamia mafunzo haya yakafanyika kwenye eneo hili, na nina hakika ndugu yangu kiongozi wa huduma za Inuka Uangaze, Mtume Boniface Mwamposa, kwa sehemu kubwa utakuwa umeshiriki kusimamia kufanyika kwa mafunzo haya na kupongeza sana.
Shangwe na vigelegele jamani, kwa pongezi kutoka kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kazi hizi za masuala ya kiusalama zinahitaji maarifa. Maarifa ni pamoja na kuzijua sheria za nchi. Kama umefuatilia, wamejaribu kukupitisha kwenye ibara ya 146 na 48 ya katiba yetu ambayo inakumbusha majukumu ya masuala ya kiusalama ya kila raia wa nchi hii. Ibara hile inaeleza wazi kwamba kila raia wa nchi hii analo jukumu la msingi la kutambua na kwamba anapaswa kuwa sehemu ya ulinzi wa mali au ulinzi wa taifa hili. Awi, awi, awi.
Awa.
Lakini kwenye risala wametukumbusha kwamba jeshi la polisi peke yake, dhana hiyo ambayo ipo miongoni mwa watu, hawa vijana wanatambua, na wewe Mtume Boniface Mwamposa unatambua kwamba jeshi la polisi peke yake hawawezi kuhakikisha usalama unaimarika na kuwepo kila eneo au kwa kila mtu. Pamoja na jukumu la msingi ambalo jeshi limepewa, bado Maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam, kama mmefuatilia hesabu zilizotolewa za sensa ambayo ilifanyika hivi karibuni, jiji la Dar es Salaam lina watu zaidi ya milioni 5. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kuwa tunakuwa na maboresho ya mifumo ya kiusalama, mifumo ya ulinzi, mifumo ya kuhakikisha watu wanakuwa salama, lakini pia mali za watu hawa zaidi ya milioni 5 zinakuwa salama. Mnazo kumbukumbu kwenye miaka iliyopita wahalifu walidiriki kufanya vitendo vya kihalifu hata kwenye makanisa. Nakumbuka vyombo vya mziki ambavyo vilikuwa vikiibwa. Mnakumbuka jinsi ambavyo kamati za fedha za kanisa zikitoa taarifa ya nini kimekusanywa kuhusiana na sadaka. Wezi walikuwa wanakuja kusali kwa kusubiri taarifa ile ya mwisho ya kamati inayohusiana na makusanyo ya sadaka ya kanisa au michango inayohusiana na miradi ya maendeleo ya kanisa. Siku ambapo zikitolewa taarifa ndio siku ambapo pia baadhi ya makanisa yalikuwa yakipata matukio ya kihalifu. Nakupongeza sana Bulldozer Boniface Mwamposa kwa kuwa sehemu ya kuona kwamba unaweza ukasaidiana na kushirikiana na jeshi la polisi kwa kuona kwamba tunakuwa na vikundi ambavyo vinatimiza majukumu ya kiulinzi kwa kushirikiana na jeshi la polisi hasa kwenye mkoa wetu wa kipolisi wa Kinondoni. Hongereni sana. Ndugu wageni na waalikwa wenzangu, vijana hawa tumewafundisha waielewe ile falsafa ya polisi jamii, waielewe polisi jamii ni kitu gani, ulinzi shirikishi ni kitu gani, wamefundishwa. Lakini pia wamejifunza angalau waelewe haya makosa yanayohusiana na ukatili wa kijinsia ambao sasa hivi inaonekana mizizi yake inataka kushamiri, kwa sababu hawa wako kwenye mitaa, lakini sehemu ya wahalifu wako kwenye mitaa, lakini tunao wenye viti wa serikali za mitaa ambao wanao mamlaka ya kisheria ya kuhakikisha usalama unaimarika kwenye mitaa yao. Basi makundi haya yenye maarifa yanaweza akasaidiana na jeshi la polisi katika kuzuia au kuzipata taarifa na kupanga mipango mizuri ya jinsi ya kushughulika na uhalifu wa namna hiyo na uhalifu mwingine. Mnakumbuka wakati tunaanzisha vikundi hivi, jinsi ambavyo vikundi hivi badala ya kuwa neema na kuonekana mkombozi kwenye masuala ya kiusalama vililalamikiwa sana. Vililalamikiwa sana kwa sababu baadhi ya vikundi vilikuwa vikifanya matukio au kushirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu ya kupinga kwa nguvu zote vitendo viovu. Tunahakikisha tunafuatilia kwa karibu watu wote wanaojihusisha na matendo ambayo ni kinyume cha sheria, wahalifu, lakini pia kuona kwamba wanakamatwa salama kama risala yenu ilivyosomwa, na kwamba wahalifu hawa wanapelekwa kwenye vyombo vingine vya dola ili washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Awi, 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 awi. Kuongezeka kwa vikundi vya ulinzi shirikishi. Hizi ni salamu kwa wahalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam.
halina huruma na mtu anayeitwa mhalifu. Narudia, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, mtu anayeitwa mhalifu halina huruma naye. Tutazitumia sheria za nchi kuhakikisha mtu huyo anashughulikiwa vizuri kisheria na kufikishwa kwenye mamlaka za kisheria ili hatua zaidi kulingana na makosa aliyoyatenda, mamlaka hizo ziweze kufanya tafsiri sahihi ya matendo aliyoyatenda. Jukumu letu la msingi la kikatiba ni kuhakikisha usalama unaimarika kwa watu wetu na mali zao, lakini jukumu lingine ni kuhakikisha tunazuia kwa kushirikiana na wananchi vitendo vya kihalifu kwa kubaini mienendo mapema ya wahalifu, lakini kufuatilia kwa karibu, kukusanya ushahidi kuhusiana na matendo wanayoyafanya, baadaye kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Hayo ndiyo majukumu ya jeshi la polisi. Ninampongeza sana kwa mara nyingine Mtume Mwamposa.
Makofi na vigelegele biashara.
Na nawaomba na viongozi wengine wa dini, najua wanafanya kwa madhehebu mbalimbali, wawe na mwamko mkubwa wa kisayansi wa kubuni jinsi ya kushirikiana na jeshi la polisi kurekebisha na kulisaidia jeshi la polisi kutekeleza mifumo yake ya kiusalama, ukiwemo huu mfumo na falsafa ya ulinzi shirikishi. Mtume Mwamposa si mtu wa kulilalamikia jeshi la polisi. Anapogundua kuna tatizo anarekebisha kwa vitendo.
Makofi kwa Mtume Buldoza Mwamposa.
Amegundua Kawe labda kuna tatizo X, akasoma mifumo ya usalama, akaona kipengele cha ulinzi shirikishi kiko ndani ya uwezo wake, akaandaa mafunzo, akashirikisha wataalamu, akashirikisha viongozi wa serikali za mitaa, akawashirikisha madaktari, akawashirikisha madiwani. Mafunzo yamefanyika, analenga usalama. Haendi kulalamika, anatafuta suluhisho. Pongeza kwa mtizamo wa kisayansi wa kutatua matatizo ya kiusalama. Sisi jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tutaendelea kushirikiana na viongozi wa dini zote, madhehebu yote, viongozi wote wa kada tofauti tofauti, na tutaendelea kupokea mawazo chanya ambayo yatatusaidia kupata suluhisho la masuala ya kiusalama. Naomba nimalizie kwa kuwapongeza tena mwenyekiti wa wenye viti. Sikukutaja makusudi na sijakusahau na kutambua tangu nikiwa kamanda wa polisi Kinondoni kwa kazi zako nzuri, pamoja na viongozi wengine wako pale wa kina dada, na watambua na wakumbuka vizuri kwenye mitaa, lakini nakutambua Bwana Malila, tulifanya kazi vizuri Kinondoni, na baadhi ya watu naona kwa mbali. Nawaomba sana muendelee kumpa ushirikiano kamanda wetu wa polisi wa Kinondoni Mtatiro, mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Camillus Wambura amewapangia safu nzuri mkoa wa Kinondoni.
Makofi kwa kamanda wa polisi Wambura.
Mpeni ushirikiano mkuu wa polisi jamii Wendo atazunguka mitaa yote. Mpeni ushirikiano Bwana Shata, wanakufahamu, wanajua wewe kama ni nani. Huyu ndio polisi, mkuu wa polisi wa wilaya OCD Kinondoni. Tumewaletea mkuu wa polisi jamii wa wilaya ya Kawe, huyu hapa Eliza Msabila. Una nyota ngapi? 3, 6. Hizo mnazihesabu nyota ngapi? 3, kwa ajili ya polisi jamii. Aingie makanisani, aingie msikitini, aingie, aende kwenye mitaa yote, asikilize kero, ashirikiane na wakuu wake, ashirikiane na viongozi wa kata kutafuta suluhisho. Tunataka watu waje na suluhisho, sio malalamiko. Awi awi awi. Ndio maana tukawaletea mtu huyo, tukajua huyo kwa mwonekano wake popote atapita. Awi awi awi. Na vijana wengine wako hapa wa wakaguzi wa kata, vijana kabisa, wazunguke, tutafute suluhisho ya kero ya kihalifu. Nawapongeza sana, nawapongeza sana makampuni ya ulinzi binafsi. Naomba msimame. Tunafanya nao kazi vizuri kwa ushirikiano, kwa falsafa ile ile. Ndio maana sheria ya masuala ya ulinzi wa makampuni binafsi ikaanzishwa kama vile vile falsafa ya ulinzi shirikishi, kwa sababu tulitambua hatuwezi tukalinda maeneo yote. Tunawapongeza sana, tufikisheni salamu.